Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, tukiwa bado tuko katika almartaba athania, martaba ya pili, al-iman, na leo tunaingia ar-ruknu sadis, nguzo ya sita, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kuamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala ya khairi au shari. Na katika iman kama hii yatadhamanu arba'atu umur, inajumuisha mambo manne. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah aendelea katika kitabu cha Thalathatul Usul asema, watu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, na uamini qadari khairi yake na shari yake. Wadalilu ala hadhihi al-arkani sittati qawluhu ta'ala, na dalili ya ushahidi wa nguzo hizi sita ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, sio wema kuwa mnaelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi. Walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, bali wema ni anaye yule ambaye kwamba anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, wal malaikati, na kuamini malaika wake, wal kitabi wan nabiyyin, na kuamini kitabu chake na manabii. Wadalilu alqadar, na dalili ya qadar qauluhu ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala amesema, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi tumekiumba kila kitu kwa kipimo. Aya mbili kama hizi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ametaja dalili za al-iman, dalili za iman katika aya ya kwanza ambapo kwamba tuliosoma, laysa albirra an tuwallu wujuhakum, ndani yake kuna al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Na hii aya pili, wa dalilul qadar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hapa kuna al-imanu bil qadar. Kwa hivyo aya ya kwanza imebeba nguzo tano za imani, na hii aya moja ambayo inapatikana katika Suratul Qamar imebeba nguzo moja, nayo al-imanu bil qadar. Tayib. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah katika kuelezea anasema al-qadaru bi fathi dal, qadar yani dal kwa kuwekwa fatha, maana yake taqdiru Allah ta'ala lilkainat, ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake vyote, hasba ma sabaqa ilmuhu, kulingana na elimu yake iliyotangulia, waqtadhathu hikmatuhu, na hikma yake aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kuumbwa kwa mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala alijua kabla kumuumba huu mwanadamu wakati gani atazaliwa, ataishi umri wa miaka mingapi, na kitu gani ambacho kwamba atakachokuja kukifanya hapa duniani, atafanya nini, wapi atakufa. Kisha yakaandikwa kila kitu na zikahifadhiwa katika Lauhul Mahfudh. Baada hapo Allah subhanahu wa ta'ala akapenda yale ambayo kwamba yatakomtokea, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba huyu mwanadamu kulingana na yale ambayo kwamba aliyotangulia kwa ilmu yake na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mfano mwingine, kuteremka kwa mvua. Allah subhanahu wa ta'ala alijua toka kuumbwa mbingu na ardhi kwamba itateremka mvua siku fulani, mahali fulani, na itateremka kwa kiwango fulani. Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala ashaandika. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akapenda itokee vile anavyopenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mvua ikawa yenye kunyesha kwa wakati ambao kwamba Allah aliuwekea. Allah akajalia mvua inanyesha mahali pale ambapo kwamba Allah ametaka mvua inyeshe. Kwa hivyo Allah akaweka mpaka mvua kunyesha kwa kiwango chake kile ambacho kwamba alichokiwekea. Kwa haya yote ni kwa hikma yake na ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndio Sheikh anaendelea, wal imanu bil qadari yatadhammanu arba'ata umur, kuamini qadari kunajumuishwa mambo manne. Al-awwalu al-ilmu, kwanza ni elimu. Vipi? Ni al-imanu bi anna Allah ta'ala alima bi kulli shay'in jumlatan wa tafsila, kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu kwa ujumla na kwa undani. Allah subhanahu wa ta'ala anajua azalan wa abadan, tangu milele na milele. Sawaan kana dhalika mimma yataallaqu bi af'alihi au bi af'ali ibadihi, hiyo ni mambo ambayo kwamba yanahusiana na matendo yake yeye mwanadamu mwenyewe, iwe ni matendo ambayo kwamba yanahusiana na matendo yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe, au matendo ambayo kwamba yanahusiana na waja wake. Sawaan kana dhalika mimma yataallaqu bi af'alihi, sawa hiyo ni mambo ambayo kwamba yanahusiana na yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, au bi af'ali ibadihi, au matendo ambayo kwamba yanahusiana na waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu. Kwa hivyo hii ni ya kwanza, al-ilm. Athani alkitaba, pili ni kitaba, kuandika. Al-imanu bi anna Allah kataba dhalika fi al-lawh al-mahfudh, kuamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameandika yote hayo katika lawh al-mahfudh. Wa fi hadhaini al-amrayni, na kuhusu mambo haya mawili, yaqulu Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusu kujua kwake Allah subhanahu wa ta'ala na kuhusu kuandika kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kuandika makadirio yote, mambo yote ya mwanadamu. Allah anasema, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard, je, hujui ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua yote yaliyoko mbinguni na ardhini? Inna dhalika fi kitab, hakika hayo yote yamo katika kitabu. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika jambo hilo ni jepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sahihi Muslim, na katika kitabu cha hadithi ya sahihi Muslim, an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema kwa masikio yangu, kataba Allahu maqadira al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sanat. Asema Amr ibn al-As radhiallahu anhu akielezea hadithi hii, ameyasikia maneno haya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema Allah subhanahu wa ta'ala aliandika makadirio ya viumbe vyote, kila kitu Allah ameandika tangu miaka 50,000 kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Allah alikuwa tayari ashaandika. Kwa hivyo leo katika kuamini qadar tumesoma mambo mawili ambayo kwamba yanafungamana na qadar, kujua elimu na vile vile kujua Maandiko, yani alkitaba. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, tutakuja kuendelea almashia na alkhalq. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.